Ebana, mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kutafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA. Unafahamu kwamba ameweza kuibuka mambo mengi sana kuelekea mchezo huo, huku kuna watu wakiweza kudaiwa kwamba wameweza kuhujumu timu kwa kuweza kukutana na viongozi wa upande fulani. Unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na CEO wake, hapo nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez, huku Haji Sunday Manara akiweza kutuhumiwa kwa kosa la kuweza kukutana na viongozi wa klabu ya Yanga siku ya Idi, na unaambiwa kwamba sababu ambazo ndo zimeweza kupelekea kuweza kuibuka kwa maneno yote ambayo unaweza kuyaona mtandaoni, huku sauti za Haji Sunday Manara zikiweza kusambaa zikidai kwamba ataweza kumuonyesha CEO wake na yeye ndo atakuwa wa kwanza kuweza kuondoka na wala sio Haji Sunday Manara. Sasa maneno yote hayo pia akiweza kumshtumu Manara akiweza kumshtumu Barbara kwamba amekuwa akiweza kumfanyia vitimbi, amekuwa akiweza kumtafutia sababu za kuweza kumuondosha ndani ya kikosi hicho, kama alivyoweza kufanya kwa viongozi wengine ikiwemo Senzo ambaye aliweza kuondoka na kwenda zake klabu ya Yanga, akiweza kuzungumzia na yule afisa ambaye ameweza kuondoshwa ndani ya kikosi hicho na kuweza kusema kwamba na issue ya Mkude kuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni sababu ya Mkude kuweza kufikia hayo ambayo ameweza kufikia Mkude mpaka sasa hivi aonekani ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa Haji Sunday Manara akadai kwamba CEO anataka sasa hivi aweze Barbara aweze kumuondosha na Haji Sunday Manara kwa kuweza kumpatia kashfa nzito ya kuweza kuhujumu klabu ya Simba. Sasa unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara baada ya kuweza kukutana na viongozi wa Young African wakaweza kumpatia mtonyo ambao ni kwamba ni pesa ndefu sana, yani kama rushwa ya kuweza kutoa siri za klabu hiyo ili waweze kufanikiwa Young African kwenye mchezo huo wa FA waweze kushinda. Sasa ni kitendo hicho ambacho kimefanya Haji Sunday Manara kuweza kukasilishwa na kuweza kufunguka maneno mengi sana kwa kudai kwamba wanataka Simba, yani Mo anataka Mo na Barbara ndio wanataka kwamba waendelee kuwa viongozi wa Simba, wanataka waifanye Simba iwe ya kwao. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema Haji Sunday Manara kwenye hiyo sauti yake. Sasa kauli ya mwekezaji wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia bwana Moodewj. Unafahamu sasa lazima ataweza kuzungumza na ameweza kuzungumza baada ya hayo kuweza kusambaa kwamba Barbara anataka yeye na Mo ndio wawe wamiliki wa klabu hiyo. Kwa hiyo anaanza kuwafukuza wale wale wote ambao wanaonekana kama ni vikwazo ndani ya timu hiyo, kwamba wataleta maneno maneno. Kwa hiyo anaamua kuanza kuwaondosha ili waweze kubaki wakiwa na jinafasi. Sasa Moodewj yeye ameweza kufunguka kusema kwamba kama wewe ni mwana Simba wa kweli kabisa na kindakindaki na unataka maendeleo ya klabu ya Simba, haikupaswa kuweza kumzalilisha bosi wako mbele ya hadhara, tena kwa kuweza kumshutumu kesi nzito nzito kama hizo na kuweza kuzungumza maneno makubwa mbele ya watu pasipo kuweza kuyapeleka kwenye uongozi. Kama mlikuwa una matatizo naye, kwa nini usingeweza kuweza kumfata moja kati ya viongozi wa bodi ya uwekezaji wa klabu ya Simba kuweza kusema hayo yote? Mimi na wewe Haji tumekuwa tukiweza kuzungumza mara kwa mara, kwa nini ulishindwa kuweza kunifikishia hayo yote mpaka kuweza kupeleka Mtandaoni? Huo sio sawa na huo sio wana Simba. Sasa wewe unaonaje kauli ya Moodewj baada ya shutuma hizo? Weka maoni yako hapo chini kwenye.